Hii ndio channel ambayo anakuletea udaku za nje ya nchi, nje ya country, kila mahali, kila kona duniani. Nataka ukae hapa, utege masikio, ujionee na usikie. Kama huja subscribe, subscribe my YouTube channel, tufikishe 50,000. Don't forget to subscribe, okay? Okay. Ushawahi pigwa na mama yako na baba yako? Sijamaanisha ati mama yako anakupiga wewe ama baba yako anakupiga wewe. I'm just trying to imagine kama umeamini baba yako wala mama yako, umeamini sana, hawezi kuangusha wakati wa vita, wakati wa njaa, wakati wa kila kitu. Baadaye uende kwa mtoto wa jirani, upige mtoto jiwe ama mkate na panga, alafu narudi kujificha nyuma ya baba yako. What am I trying to say? Huyu bodaboda alikuja pale akiamini ya kwamba atapata usaidizi, lakini sai amekaa ngaku ngaku, amekaa shabra shabra, amekaa shabra bagra shabra bagra, akichungulia kuimbali. Je, ni kitu gani kinaendelea hapa? Why am I saying or why am I asking? Je, ushawahi pigwa pamoja na baba yako ukienda kuripot kwa baba yako, na yule mwenye amekupiga amekuja amekufuata hadi akakupiga na baba yako pia? Sasa nyinyi nyote mubaki mkilia. It is true. Boda boda guy alisema mambo side ya Mungu, Mungu ajibu maombi ya mama yake, lakini anaona kama mtu akipata shida hapo mtaani yao, anaenda kwa mganga anapata usaidizi. Ndio maana ye pia alikuja hapa kutafuta usaidizi, lakini baada ya hapo ameona Chemta Makuni, ameona Nuru Gizani, ameona Sulwe, ameona Twitter Match, ameona vitu mingi kwa macho yake. Je, anajiuliza sasa hivi nitapata usaidizi wapi? Anajiuliza, mimi sasa kama boda boda man nilikuja kutatua shida zangu, sasa nitapata usaidizi wapi? Na huyu mama bado, huyu jamaa bado akona akili ngumu na kuna moyo ngumu, hataki kubadilika. Je, atabadilika kweli? Ameogopa mavingumu. Je, akibadilika mavingumu atammaliza? Na mavingumu ataisha hivyo hivyo, akose kukuangamiza ama akuangamize, bado atakufa hivyo hivyo. Na Pastor Joshua, mimi nakuomba na kurequest, I'm requesting you, I'm kneeling down in front of you that huyu mavingumu hafai kubadilika. Je, akiuliwa mama ako na moyo 77 ambayo mambo yake itakuwa ngumu kumaliza yeye. Let me tell you, huyu mavingumu kumaliza yeye ni rahisi. Why do you think Bravo is now surrendering and is now regretting the day he was born? I know he's regretting the day he was born. Bravo is regretting the day he was born. Kwa sababu aje? Mambo yote itaisha. Usiwahi amini mtu. Usiwahi amini mtu. Sisi na tungesema Senior Dave angetusikiza wakati tulimwambia usifuatilie huyu mzee kama una pasta. Na sasa umeona pasta ndiyo dawa yake. Unaelewa? Pasta ndiyo dawa yake. Je, huyu mama anajiita yeye ni bibi ya Mavingumu? Wewe uko na hakika? Uko na hakika atabadilika? Ni vigumu sana kubadilika na one day, kwa sababu ile uchawi iko ndani ya roho yake, na vigumu sana hiyo uchawi kutoka in one day. Ni kitu ambavyo inatoka Pole pole. Na hivyo ndio umeona yule mzee bado amekanyaga kanyaga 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 kanyaga, amekanyaga kanyaga kanyaga, amekanyaga kanyaga kanyaga. Na ayo nguvu zako zimeisha zote. And Bravo is now coming back like speedboat at Sinadev Studio kuomba msamaha. Tegea macho utaona.